NASA hawa, NASA hawa, NASA hawa. Ndugu na dada na Wakenya kwa jumla, mimi nasimama hapa na niko na furaha ya ajabu. Furaha kwa sababu ombi langu leo naona sio ndoto tena, lakini sasa ni ukweli. Nataka pia nichukue fursa hii kumpongeza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio ametuweka pamoja, amehakikisha tumetembea tukishikana mikono mpaka pahali tumefika. Najua tena atatushika mikono kule tunakoenda. Yangu yatakuwa hivi kwamba kwanza, ndugu na dada ulio hapa, wewe kama sasa ni mfuasi na mmoja wa NASA, hatutaki fitina. Fitina havifai kwa NASA, kwa sababu ni wakati kama huu ndio watu wanasema kwamba ile mtungi wa maji unaweza ukavunjikia kwa mlango. Nyinyi ndugu na dada ambao mko hapa na sisi na wale ambao mtatusikiza, ni jukumu lenu kuhakikisha kwamba yule ambaye anajaribu kuleta fitina miongoni mwetu, akiwa kwa county level ama akiwa kwa kitaifa, kwa viongozi wa kitaifa, anaswe na ashindwe. Jambo la pili ambalo ningependa kuhimiza ni kwamba vile wenzangu wamesema, NASA imezidi coalition za kawaida. NASA tunataka tushikane na ndugu zetu na dada zetu ambao wako kwa trade union movement. Tunataka tushikane na civil society. Tunataka tushikane na wale wako kwa vyama. Tunataka tushikane na wakina mama na wakina vijana pahali popote walipo. Tunataka tushikane na wafanyikazi, madaktari, hata na makanisa na madini zetu zote za kitaifa. Nasema hivyo kwa sababu jukumu la kuhakikisha Kenya itakuwa vizuri sio jukumu la viongozi wa kisiasa pekee, lakini ni jukumu la kila mtu. Na wenzetu wamesema ujiulize, wewe utafanyia nini NASA ama taifa la Kenya? Lakini tutuambie NASA itanifanyia nini kila wakati. Tunataka kupitia kwa NASA tuwe tayari kuhakikisha kwamba wizi wa kura hautafanyika katika pembe zote za taifa, kwa sababu ndugu zetu walihadaa wa Kenya kwa kuiba kura ya mwaka ule mwingine uliopita. Katika sehemu zingine agents wa upinzani labda walinunuliwa ama wakatishwa na wakapotea kwa polling station, lakini kwa nguvu za NASA sasa kila polling station itakuwa na macho ya NASA. Kwa upande wa utekelezaji ya serikali, mimi sina shida na sina haya kusema kwamba politics is also about power. Kwa hiyo document we talk about power sharing, and there is nothing wrong with power sharing, because NASA is not a movement to monopolize power. NASA is a movement to share power. Kwa hivyo tusiwe na haya kuambia watu wa kina Jubilee wakizungumza ati wakisema hawa wanatafuta mamlaka, na wao wanatafuta nini? Si wanataka kuhifadhi mamlaka, na taabu yao wanataka kumonopolize mamlaka. Na sisi tunasema hatutaki kumonopolize mamlaka, tunataka tugawe mamlaka.
Kwa hivyo tusiwe na haya kusema huo ndio msimamo wa NASA. Jukumu kubwa kwa NASA, ndugu na dada, ni deni kubwa ambayo hawa jamaa wametuwekea, ikiwa ni Wetangula, ikiwa ni Kalonzo, ikiwa ni Raila, ikiwa ni Mudavadi, ama ikiwa ni kiongozi mwingine katika NASA. Tukitoka hapa tujue one horrible problem we have ni ile wanaita public debt. Hawa jamaa wametuweka mzigo, na huo mzigo ni mzito, and it will mean that we will need a lot of patience and a lot of cooperation, kwa sababu target moja kusimamisha uchumi itakuwa vile tutapambana na deni ya hawa jamaa wametuwekea. Na dawa ni NASA. Dawa ni NASA. Dawa ni NASA. Ndugu na dada, kuna wenzetu ambao wanapigwa na ukame wakati huu, ng'ombe zinakufa katika sehemu mbalimbali, hawana vyakula. Kule Turkana watu wanajaribu kuchimba kama wanachimba madini ili wakitafuta maji na hawapati hayo maji. Security imekuwa mbaya upande ule. Sasa ni jukumu letu, tukifanya hiyo tujue kwamba ni lazima tuchunge hawa watu wetu katika Kenya pahali popote walipo, na hatutaki serikali ya Jubilee itumie baa la njaa kujaribu kuonga wapigaji kura pahali wanastahili chakula. Chakula kipelekwe bila kuwashurutisha mambo ya kura, kwa sababu huu ndio mtindo wa hawa jamaa. Mimi husema kwa kimombo, their currency is a currency of default. Sisi hatutaki currency of default. Sisi viongozi wa NASA na ndugu na dada, mtusaidie tusimame imara kwa barabara ambayo tumeitaja hapa, tuvute wenzetu. Hatujafunga milango kwa wengine ambao wanataka waje. Hata nakumbuka nilipoanza kuzungumza mambo ya NASA, ndugu zetu wa Fourth Estate walichora katuni mbili tatu hivi. Moja nilikuwa nazungumza kama wazimu peke yangu, nyingine wakachora kwamba nilikuwa nimesimama pahali naambia watu muje kwa safina ya NASA, na tena nasimama peke yangu, na walichora na mashurubu yangu. Lakini sasa niko na furaha kusema kwamba Kenya imetambua NASA, na kila nyumba, kila kijiji sasa kinatamka neno NASA, na NASA ni National Super Alliance, na hiyo ndio itanasa Jubilee na waende nyumbani. La mwisho, NASA is not a violent movement. NASA is a peaceful movement that is seeking the leadership of this country in a democratic and constitutional manner. Kenya kwanza. Kwa hivyo hatutaki kamwe watu kufikiri tukiwa hapa, tukisimama, tukisema tunataka haki zetu, that NASA is a violent movement. We stand for peace. Sisi ni watu wa amani, lakini in that peaceful process we must get our rights. Kwa hivyo tunataka tukienda mbele tusimame, tuhakikishe tutakuwa free and fair elections. Na mimi naunga vile Stephen Kalonzo Musyoka na wengine wamesema, Mheshimiwa Raila, kwamba IEBC must come clean. It must come clean. Watuambie in no uncertain terms, are they really ready to hold free and fair elections, ama wanatuhadaa alafu watuangamize kwa mambo isiyofaa? We must be told the truth. They are coming from ground zero as IEBC today. They must tell us whether they intend to be heroes in the process that they will manage the elections of this country. Kwa hivyo mimi nasimamia hapo nikiwaomba tu sasa tuende mbele, tushikane, tujue kwamba NASA imeimarika, NASA italeta ushindi katika taifa letu, na msiwe na hofu.
Candidates wa vyama vyote vya NASA, msiwe na hofu. Hata sisi wanne tuko hapa, hatimaye ni mmoja ambaye atapata. Kwa hivyo si nyinyi pahali mliko kwa constituencies pia msiwe na hofu, kwa sababu tukisema tunataka tuwe na hofu, then what we have done will be zero. Kwa hivyo kila mtu ajue kwamba there is competition, na hiyo competition itakuwa sawa, na vile watu wataamua what God has destined, hata mtu akijaribu namna gani, it will still come to pass. Kwa hivyo sisi nimejiunga na wenzangu after a long journey, but what we have ahead is even more promising for this country and for our people. Na nikimaliza nasema NASA hawa, NASA hawa, NASA hawa, NASA hawa. Asanteni sana